Umauti ulivyoangamiza tasnia hii. Katika historia ya burudani duniani, hakuna sekta iliyowahi kufunikwa na kivuli kizito cha umauti kama tasnia ya filamu za watu wazima. Nyie mnaita pilau au ile nyumba inayotakiwa kubomolewa. X. Tasnia hii ilifunikwa na janga la ukimwi katika miaka 1980 hadi mwanzoni mwa mwaka 2000. Ilikuwa ni wakati wa kivuli kizito, kipindi ambacho ndoto za mastaa wengi waliotamani umaarufu zilifutwa ghafla, na baada ya vicheko, kamera zilikamata vilio. Miaka ya 80, dunia ilianza kusikia tetesi za ugonjwa usiojulikana uliowafanya watu kukonda, kupatwa na homa zisizoisha na hatimaye kufariki. Haukupita muda, ugonjwa huu ukapewa jina la ukimwi, wenyewe wakauita AIDS, Acquired Immunodeficiency Syndrome. Sekta ya filamu za ngono haikuchukua tahadhari na wala haikuwa tayari kwa dhoruba iliyokuja. Kuanzia mwaka 80 hadi miaka 1989, zaidi ya waigizaji 27 walifariki kwa ugonjwa huu. Miongoni mwao walikuwa John Holmes aliyejulikana kwa kuwa na moja ya viungo vikubwa kuliko waigizaji wote, Ward Nichols, Mark Stevens na Al Parker. Hawa walikuwa mastaa waliokuwa wakipendwa na maelfu ya watu, lakini ugonjwa huu haukuchagua sura, umaarufu wala utajiri, walikwenda na maji. 1992, mwigizaji maarufu wa kike Dusty aliambukizwa. Alikuwa ameigiza zaidi ya filamu 150, lakini hakuwahi kujua kuwa kila sini aliyokuwa akirekodi ilikuwa inampeleka karibu na kaburi lake. 1993, Carrie Morgan naye akaangukia kwenye mikono ya mauti. Haukuwa mwisho. 1995, Barbara Doll, star mwingine, aliingia kwenye orodha waliopokea tiketi ya kifo bila kujua. 1997, Nina Cherry na Jordan McKnight waliambukizwa, na Jordan aliwahi kucheza filamu na Mark Wallace ambaye mwaka mmoja baadaye 1998 naye alithibitishwa kuwa na virusi. Mwaka huo huo 1998, huu ulikuwa mwaka mbaya zaidi. Tricia Devereaux, Brooke Ashley, Caroline, Kimberly Jade wote walithibitishwa kuwa na virusi vya ukimwi, wakidai wameambukizwa na Mark Wallace. Ashley alimkashifu Wallace wazi wazi na kusema alimuambukiza walipocheza filamu ya The World Biggest Anal Group Intimacy bila kinga yoyote. 1999, Tony Montana aliyekuwa na zaidi ya filamu 500 alipatikana na uvirusi pia. Alishiriki na waigizaji walioambukizwa kabla yake, na ikajulikana ni Caroline aliyempa virusi kwa njia ya kunyonyana. 2000 na 2001 majina mengine yaliongezeka: Nick Lay, Tori Coca Flame aliyedhani kuwa kinga itamzuia, lakini naye akaingia. Ila kwa Eric Stone, mshirika wake, aliambukizwa kabla ya kufa 1996. Basi virusi vilikuwa vimelala mwilini mwake kwa miaka 5. 2003, Mark Anthony, mwigizaji wa filamu za kishoga, alipatikana na ukimwi. Alikuwa ameigiza filamu chache, lakini uharibifu ulikuwa mkubwa. 2004, wimbi kubwa liliibuka. Darren James, mwigizaji wa kiume, alipatikana na virusi tarehe 12 Aprili. Baada ya kugundulika, alipatikana kuwa amewaambukiza waigizaji wengine kadhaa akiwemo Jessica D, Lala Rocks, Miss Arroyo na Jennifer. Wenye mamlaka waliamuru waigizaji zaidi ya 130 kupimwa haraka. 6 walikuta wameathirika, wakiwemo mmoja aliyejibadilisha jinsia. 2009, senta ya afya ya AM Health Foundation iligundua mwigizaji mmoja wa kike mwenye ambukizi, japo hakutajwa jina. Lakini wakati huo huo, Los Angeles County ilitangaza kuwa waigizaji 16 walikuwa wameambukizwa. Ala! 2010, Derrick Barnes alishangaa sana kugundua ameathirika licha ya kutumia kondom akiigiza kama Choko. Alikuwa ameaminishwa yupo salama, kumbe wingu lilikuwa likimfuata nyuma nyuma. 2012, star mkongwe Rocco Siffredi aliambia chombo cha habari XBiz kuwa kati ya waigizaji 89 hadi 100 Ulaya Mashariki walikuwa wameambukizwa.
Hii hatari sana. Hali ilikuwa mbaya Budapest, Hungary, Czech na pamoja na Urusi. Soko lilikuwa likichanganya, waigizaji walivuka mipaka na virusi vyao. Mfano hai ni Aleta Ocean, mwigizaji maarufu kutoka Hungary. Alifanya kazi kwa miezi 5 nchini Marekani hadi mwaka 2009 akiwa ameathirika kabla hata ya kuingia Marekani. Filamu hizi ambazo kwa macho ya wengi zinaonekana ni burudani, zimejaa machozi, huzuni, misiba isiyoimbwa. Unaposhangilia sini fulani, huenda ulikuwa unashuhudia dakika za mwisho za uhai wa mtu. Tasnia ya filamu ya ngono ilidhoofika, ikatetemeka na kwa baadhi ilizikwa. Ukimwi haukuona umaarufu, haukuchagua jinsia, haukuogopa kamera, na bado hadi leo kivuli chake kinatembea kimya kimya kwenye sekta hii. Na sasa tunajiuliza, je, thamani ya maisha ni ndogo kiasi hicho mbele ya dakika chache za starehe ya macho? Mungu hunena katika kimya.